Ni kweli tuko katika janga la CORONA, lakini mambo ya kujiandikisha ni mambo ambayo ni ya muhimu sana katika kuchagua viongozi ambao watatusaidia baadaye. Pamoja na kwamba janga hilo lipo, lakini lazima tufike tukiwa tunachukua tahadhari zote ambazo kwa ajili ya kujikinga na CORONA. Maandalizi kwenye kituo hiki yapo vizuri, vyote vinavyohitajika vipo, kwamba mnanawa, visafisha mikono vipo, sabuni zipo, yaani kila kitu chochote kile kwa ajili ya tahadhari ya kujikinga na CORONA vipo salama kabisa.
Dhidi ya virusi hivi vya CORONA au COVID 19, mimi ni ipongeze sana serikali kwa vile ambavyo imejiandaa tangu maeneo ya mjini mpaka vijijini. Wewe mwenyewe ni shahidi, hapa kuna kila aina ya mahitaji yanayohusika kwa ajili ya kujikinga na hivi maambukizi ya hivi virusi vya CORONA, na watu wako makini. Wanapofika kupata huduma hapa lazima wananawa kwa kutumia maji, sabuni na sanitizer. Wananchi walio wengi naona bado hawatilii mkazo hasa hili swala zima la kuvaa maski, wakiamini kwamba huku vijijini bado tatizo hili halijaja. Kwa hiyo hilo bado viongozi wetu wa kijiji, wa kata, tarafa waendelee kuwahimiza wananchi wavae maski, wanawe maji yanayotiririka kwa sabuni, ikiwezekana watumie sanitizers, lakini wanapokuwa kwenye kinywaji basi wajitahidi kujitegemea, wasishirikishane chombo kimoja watu zaidi ya mmoja.
Kuwepo virusi vya CORONA ni janga la dunia nzima, lakini tunatakiwa kujali taratibu alizotuwekea kwamba tunatakiwa tunawe kila mahali tunapobadilisha mazingira, tunawe na tuache kusogeleana katika na mikusanyiko kama vinazuilika, na hivyo na sina uwezo wa kuzuia, tukifuata taratibu zilizowekwa na serikali yetu.
Nimekuja nimeandikisha hii kadi kama mnavyoiona, na hapa nimekuta kuna taratibu ambazo zimetolewa kwa ajili ya CORONA iliyotokea kwa sasa. Tunaona hapa wamechora kama mita 1 kwamba watu tusio tunagusana. Tunaona kuna maji hapa yamewekwa kwa ajili ya watu kunawa ili.
Kama kata pia tumeweza kumweka mhudumu ambaye anaendelea kuwasaidia kwa hapa nje, tukiendelea na sisi kutoa elimu, lakini kuna mhudumu ambaye anawaelekeza nini cha kufanya kabla hawajaingia katika zoezi la uboreshaji, ikiwemo kunawa mikono, matumizi ya sanitizer na kunawa maji tiririka na sabuni.
Pili, tumekutana na changamoto ambapo sasa kuna janga la kitaifa au la kimataifa, ugonjwa wa CORONA. Lakini kwa kuwa kuna ugonjwa huo bado tunazingatia tahadhari kubwa. Tume yenyewe imetoa maelekezo maalum kwamba kila kituo katika kila kata kunakuwa na kituo kimoja, lakini kila kituo hicho kinakuwa na mtu maalum kwa ajili ya kusimamia zoezi la kuhakikisha watu wanachukua tahadhari kubwa nje ya kunawa mikono, lakini wanasimama umbali. Na ukizingatia hapa tumechora umbali wa mita 1 moja kuhakikisha kwamba huyu mtu sasa hasogelei na mtu mwingine.